Naam, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tumekuja katika tawi pendwa la wanayanga wakereketwa, tawi la Valentine liko mtaa wa wapi? Mtaa Mbagala Mchikichini. Huku bwana anapatikana shabiki maarufu na imani sisi siku mbili tatu tulikuwa hatufiki kumletea kitonge, lakini leo baada ya purukushani na matokeo yaliyokuwa yamejiri hapa kati, michezo iliyofanyika, tukaona anyway mzee wetu mwanafamilia wetu Mr. Zagalo, wacha tumletee kitonge tujaribu kuongea naye na aweze kutuchambulia mawili matatu, hususan mchezo wa dabi na mechi zingine zilizojiri hapo nyuma. Na leo pia timu yake pendwa inacheza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa kuingia hatua ya 16 bora FA Cup. Niko naye mbele yangu hapa, tutamsikiliza maoni yake na nini kinachojiri hususan mchezo wa dabi. Habari mzee Zagalo?
Salama hali.
Safi bwana, kwema.
Namshukuru Mwenyezi.
Habari ya swaumu?
Saumu inaendelea.
Ndio, naona mwendo unaendelea wa kufunga. Chungu cha ngapi shehe wangu leo?
Leo chungu cha 17.
17. So 18 shehe Zagalo?
Ah, kwani si tuko mara mbili? Kuna wale 18 na 17.
Kuna 18 na 17. Wewe uko upande wa 17.
Mimi niko upande wa 17. Mimi nimefunga kwa uona, mimi sio mwezi wa mia hapana.
Inshallah. Mzee Zagalo bwana, tuanze kwenye mechi ya dabi. Maana hapa mimi ndo sehemu kubwa kwanza hadi leo nakuleta kitonge.
Ndio. Ndio.
Mechi ya dabi.
Ndio.
Mechi ya dabi bwana ilitamatika pale New Amaan Complex.
Ndio.
Lakini mengi yaliibuka. Cha kwanza, upande wa wenzenu wanalalamika mumewadhulumu goli lao. Tuanze na hilo.
Sawa, kulalamika mwanadamu ni jambo la kawaida. Hatujawadhulumu sisi kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunacheza nao.
Ndio.
Hilo swala ni la kocha na la refa na malanzimeni wake.
Ndio.
Kama lingekuwa goli sahihi basi refari angeita kati. Na kama sio goli sahihi ndio maana refari kakataa.
Hapo.
Kwa sababu hata sisi tuna mambo mengi yamefanyika tumeyaona. Mmoja wapo Prince Mpumelelo Dube tayari kawaiba mabeki akatoka ndani yao. Anaenda kumsalimia golikipa, Nzimeni akakataa. Sasa sisi tufanyeje? Sisi kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kutoka sare.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tumepokea kwa sababu tuende matokeo uwanjani.
Sasa
Tumeenda na mchezo uwanjani. Mchezo umekwisha, matokeo yaliyotoka ndo yale pale, draw ya bila kufungana.
draw ya bila kufungana.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, bado tunaendelea kumuongoza tuliotaka kumpinda kwa mara ya saba, tunasema kagoma, basi tunaendelea kumuongoza pointi 5, maisha yanaendelea.
Lakini matumaini ya wanasimba wa wanayanga wengi kipindi wanatoka hapo wanasema tunawaleta, tunawavuta Guantanamo, kuwa ile ni jela ambayo kule hatoki.
Guantanamo hatoki mtu,
Lakini mwisho wa siku tunaona watu wamevaa jezi zao wanasema manyapala wa Guantanamo wamerudi, mumeshindwa kuwafunga.
wamerudi.
Wapi mlipokuwa mmekosa kuweza kuongeza ubabe wenu wa mara ya saba?
Ni sawa kwa sababu siku zote wanasema jitihada haishindi kudura.
Ndio.
Sisi tulifanya kila linalowezekana, tukawa tunamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu nao wao wakawa wanamuomba huyo huyo.
Ndio.
Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatokea dua kuligawanyisha, wao kawakatalia na sisi katukatalia, kafanya vile ambavyo yeye Mwenyezi Mungu anataka.
Ndio.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sahihi, lakini umesikia maamuzi au taarifa iliyotoka kwa chombo cha masaa 12? Kamati ya masaa 12?
Mimi nimesikia sikuridhi,
Kwanza tukianza na goli la ile la Simba la Selemani Mwalimu.
si sahihi
Walichokizungumza ni sahihi au sio sahihi?
kuwa
Wamethibitisha kusema goli la Selemani Mwalimu ni la halali.
la halali.
Ni halali kabisa. Kwa nini Lazimeni ameenda kukatalia goli ambalo lilikuwa ni la halali?
Sambona
Sasa mimi na wewe nataka tuanze kudadavua hapa, tuchambue kwanza. Mwenye mamlaka ya kuthibitisha kuwa goli la Selemani Mwalimu ni halali ni kamati ya masaa 72 au ni refa aliyokuwepo uwanjani?
refari alokuwa uwanjani?
Kwa hiyo wewe una yupi unakubaliana na yupi hapa?
Mimi nakubaliana na refa.
Maamuzi au taarifa iliyotoka kwa chombo cha kamati masaa 72?
Nani kaamua? Kwa sababu leo hii unamuhoji Zagalo, lakini unajua wazi Zagalo ana mapenzi tika tika na Yanga Afrika, na si mapenzi mwanachama halali ambaye kadi yake iko hai na inafanya kazi. Leo hii kweli anaweza kuinyonga Yanga Afrika? Hawezi. Kwa maana kwamba na wale wanalalamika pale ni watu wa Simba Sports.
Ah bwana.
Kwa nini hata yule mzee wa kipenga cha mwisho wewe mjui yule mzee, sisi tunamjua, mimi namjua vile vile.
Mzee kazi.
Kazi. Mwanachama na kadi anayo.
Wa Simba Sports, mwanachama halali na kadi anayo. Pajua paka nyumbani kwake Magomeni. Kuna vijana wangu aliwapa kazi ya kumfundisha mwanawe Qur'ani. Mpaka madarasa pale, lakini ilishindikana kutokana na kima anachotaka yeye kulipa, hatuwezi tena tukakiweka anachotaka kuwalipa yeye na namna watu wanavotoka Ukumbagala Mbande kwenda kuwafundisha kule na kurudi, haiwezi.
Sawa. Kwenda kuwafundisha kule. Ilikuwa ikivi.
Qur'ani kitu kimoja cha thamani sana.
Sawa.
Hakuna kitu chenye thamani ulimwengu kama Qur'ani kile.
Sawa.
Kwa hiyo watu wakashindwa, lakini tunamjua very well kabisa ni mwanachama halali na kadi anayo, kadi ya hai. Kwa hiyo ukimsikia analalamika yule, sawa na mtu alopiga jiwe kizani.
Simba Sports Club.
Wewe ukisikia tu yala jua ndo lilomfika huyo.
Hapana, maamuzi hajatoa yeye mzee kazi, ila maamuzi au hizi taarifa zimetoka na chombo cha masaa 72 kamati.
Cha masaa 72. Na kuthibitishia, sisi huwa tunasema kwa mifano, adhabu aliyopewa Ibrahim Bacca
Yeah.
na mwingine nani, Jonathan Sowah
Soa na Alassane Kante
na Alassane Kante. Adhabu kwenye sheria inasema kwa kosa hili mtu akifanya anahukumiwa mechi 5 na faini milioni 1.
na faini milioni 1. Ndio.
Lakini leo bwana Suleimani Mwalimu amehukumiwa mechi 3 na faini milioni 1.
Na faini milioni 1.
Hizi mbili ziko wapi? Sasa wenye macho wanatakiwa waone hapa, sio kwamba labda sisi tunasema kwa kudhania. Wenye macho waone hili, na ndio maana unakuta hata ule ubovu wa marefali ule unatokana na hawa.
Wanatakiwa
Hawa ndio walikuwa wanatembea na marefali kwenye mabegi hawa, wanaenda kuchezeshwa mechi 3 4, refali huyu mmoja, ndo hawa hawa.
mmoja.
Kwa hiyo leo ukiwagusa kidogo tu wanalalama sana, wanalia. Ile usemi wa Waswahili wanasemaga, ala, kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Binadamu mchungu.
Ndio haya. Sasa sisi haya hatuna muda wa kuyazungumzia. Wenye macho waone na wenye masikio wasikie, kwa sababu vitu viko live. Adhabu hii inaendana na hii na hii na hii. Hawa wamepewa adhabu milioni 1 sawa, lakini wamepumzika mechi ngapi? 5.
Mechi 5 ndio.
Huyu kwa nini yeye kapata 3? Nini ndani yake?
Kwa hiyo huna imani na kamati ya masaa?
Nitakuwa na imani vipi na vitu viko wazi? Nani hajaona, nani hajasikia? Kuna mtu afuatilii michezo sasa hivi?
Wote mko wazi.
Kuna mtu hajasikia?
Vitu viko open kabisa.
Wametangaza kwa siri.
Hapana.
Wale waliohukumiwa 5 kwa nini? Huyu 3 kwa nini? Ipo. Ndio maana ukiona tuko jukwani tunafanya hivi, si labda kwa makusudio, labda tuna nani, hapana.
Kwa hiyo kuna mbeleko inatumika.
Inatumika mbele, kuna tunauzungumza ukweli ulio wazi kwa kinywa kipana kabisa. Wanayanga waamke, waangalie namna gani hujuma zinazofanyika na hivi. TFF haipo? Kwa nini haijatoa kauli kwamba kwa hii adhabu si sawa?
Ipo.
Kwa nini haijatoa kauli?
Wanasema ile kamati haiwezi kwenda kuifungulia mashtaka aina yoyote, maana kile ndio hitimisho.
Ndio hitimisho.
Analopanga
Ina maana hata kama imekosea inawezekana kweli?
sasa hapo sijafahamu kisheria hapo iko vipi?
Mimi ninavyojua hii sheria ndani ya nchi, aliyokuwa juu ya sheria ni huyu.
Mmoja
Leo anatoka na mwingine na mwanawe, sheria itakuwa inafanya kazi hapo.
haiwezekani.
Aliyoua kwa upanga auawe kwa upanga.
Hata
Ndio sheria, na wasema sheria nsumeno, mbele inakata, nyuma inakata, ndio inavyokuwa.
na nyuma ina
Hawa wengine kina nani? Huyu nani? Hii alama ya kuuliza kwa wapenda soka, lakini maana usije ukasema ah, Zagalo bwana anachochea. Hapana.
ndio
Kila mmoja kaona, kila mmoja kasikia. Na sasa hivi bahati nzuri mambo yote yako kwenye mtandao.
mitandao viko sahihi.
Ingia kwenye mtandao, angalia huyu kahukumiwa mechi 3 kwa nini? Wale waliohukumiwa mechi 5 kwa nini? Hilo swali liko kwao. Bado wewe utakao unalazimisha mimi niwe na imani na kamati ya masaa 72 kweli?
Kwako huna imani nako.
Wanasema hivi, ng'ombe mbebe mpeleke mpaka mtoni, lakini kama hana kiu huwezi kumfunua mdomo ukamnyesha maji. Utaishia kumkandamiza tu pale na yeye mdomo wake kafunga, mwisho wa siku unakasirika, unamwacha, anarudi, maisha yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanaendelea.
Baada ya dabi mzee Zagalo, baadhi ya mashabiki wa Yanga walisema kama kiwango cha Yanga kimeanza kushuka. Kuna wengine wakaanza kumbeza mwalimu wa kusema hana mbinu mbadala, kwa mwendo huu ubingwa ni basi. Lakini baada ya kutoka kule walienda kucheza mechi ya ligi dhidi ya Singida Black Star, wameshinda goli 3-0.
Ndio. Ndio kwa bibi, ndio.
Lakini wengine wanasemaje, yule ni Dula na huyu Abdalla, yani mtoto wa mjomba na shangazi.
Na huyu Abdalla na shangazi.
Wewe upande wako mzee Zagalo, ukiwa kama mkereketwa na mwana Yanga uhalisia, unazungumziaje?
Mimi siziwi maoni ya mtu na sipingi maoni ya mtu, sababu hii ni soka.
Ndio.
Kuna mtu analaumu, hajui hata nyuma ya pazia ikoje. Lakini bahati nzuri mimi najua mipango mpaka nyuma ya pazia. Kwa hiyo siwezi nikalaumu, kilichopatikana ndo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najua wazi kwa mchezo walionao wale jamaa na hali walionayo, na nikiangalia sare waliotoka nayo kule na mimi nilivyompiga mtu 5, niliwapa salamu wewe, najua nilikuwa goli 3 nisingewakosa, na waliinama kweli.
Ndio.
Lakini sasa utafanyaje? Si unasikia kuna faini zinaendelea?
Ndio.
Kuna faini za kukimbia chumba, kwenda kukaa kuvunja chumba cha waandishi wa habari, sijui somo hilo wamepata wapi.
Sawa.
Maana kuna watu wengine hata Kiingereza hawajui kuongea, wamekimbilia kwenye vyumba vya habari vya waandishi wa habari, sijui somo hilo walipata wapi. Kuna wengine wameenda kupita milango maalum ile ya kupita waheshimiwa. Umeona VVIP.
VVIP wameingilia huko.
Sasa sijui mchezaji wa VVIP wepi, sijui wale wavaa kiunoni kule zile namna gani, si hatusemi.
Wamepita mlango sio sahihi.
Maana kuna wengine wavaa chachandu ndio wanalilia VVIP. Sisi hatuwazungumzii hao.
Ndio.
Sisi tunazungumzia kile kilichopo. Kwa hiyo mimi na washabiki kwanza napenda kuwasihi wale mashabiki wenzangu wasio wanapenda sana kutantalila, sababu mpira una mambo mengi, hususan mpira wetu wa Kiafrika.
Ndio. Sawa.
Alafu tuje tunakuja kuiangalia dabi, kwa sababu Simba na Yanga ni dabi ya ngapi? Ya 4 kitu kama hiki, au ya 3 Afrika eh?
Ya nne ya tano, ya tano.
Ya 5 Afrika eh?
Tano Afrika.
Sasa usichukulie kwa wepesi wepesi tukachukulia dabi eti kwa sababu mimi naenda kule. Watu wakumbuke wao wenyewe kwanza. Mimi nataka niwakumbushe golikipa Beno Kakolanya, namba 2 Paulo Godfrey, namba 3 alikuwa amecheza mtoto mmoja anaitwa Gadiel Michael. Sijui unaikumbuka Yanga hiyo?
Ndio, naikumbuka.
Sawa.
Naipata.
Kule kwa upande wa pili walikuwa na yule mtoto anavaa jezi namba 8 yule aliouzwa anaitwa nani yule? Kule Simba Sports kulikuwa na Meddie Kagere, kulikuwa na kina Clatous Chota Chama, kina Boko alikuwa sijui na Manuel kule pichi na kitu kama hiki eh, na ndio wametoka kumfunga National wametoka kumfunga National Ahli goli 1.
Kina Chama kipindi hicho. Kina Boko. Oku aliwepo. Oku alikuwepo. Akina Pascal wao hapo ndani. Ndio.
Sawa eh? Lakini walikuja kwetu wakadunda ndi ndi ndi. Funga funga na wewe. Yanga okoteza, tia maji, tia maji kwenye bakuli. Yaani tuna ule msemo wetu, tutafungwa kote lakini mimi wewe unifungi.
Unifungi. Lakini kuna kauli wanasemaje? Kuwa Yanga hawajafanya mambo yao kwa sababu wameheshimisha mwezi.
Si ndo maana
Ila na nyinyi ni wale wale.
si ndo maana unaona wao wamefanya, sisi hatujafanya.
Kama Simba amefanya na huyu mtani naye hakufanya, lakini wote ni wale wale.
Hakufanya. Wametoka
Ila nyinyi mlichokiogopa sasa hivi umemheshimu Mwenyezi Mungu.
mwezi mtukufu. Mwezi so hakufanya mambo yale.
Mwezi bwana hakufanya hayo mambo.
Sasa kumbe wanacholalamika nini? Kama wewe unajua kwamba mimi kuna jambo nafanyaga ndo lazima mtu apigwe 5, 6, 7. Jambo ukufanya. Umetoka sare unalalamika nini?
Anasema sare sio sare, walishapata goli.
Goli kama lingekuwa goli lingehesabiwa. Kama lingekuwa goli lingehesabiwa. Watu wakumbuke, unakumbuka Tanga tulivyoanzishiwa ule mfumo wa kucheza ligi katika hii wanaita nini?
Ile ndio.
Hii ngao ya hisani.
Ile mechi ya ngao ya jamii ndio.
Ngao ya jamii sisi tunajua kwamba anapigwa man to man, uking'oka umeng'oka.
Umetoka moja kwa moja ndio.
Lakini baada ya kuona maji yamezidi unga, ikatengenezwa mfumo wa duara ili jamaa na yeye apate lau cha kufutia machozi. Na kweli Mungu si Asumani alipata.
Ndio. Akachukua kombe
Lakini kama unakumbuka tuliwapiga chuma hizo.
mbili.
Moja alifunga Stefano Aziz Ki, moja alifunga Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua ndio.
Yote haya yalikataliwa. Na kila ukija ukiangalia kwenye yani kwa muono yalionekana offside.
Ilikuwa na offside. Kwa malazimeni huko.
Lakini kwa malanzimeni huko.
Ilionekana offside, lakini kwenye mrudio wa video
Lakini ukija kwenye hakuna offside. Umeona? Leo hii nikitaka kurudisha nyuma goli la move ya Prince Mpumelelo Dube hata kwenye Azam TV haionyeshi. Linarudiwa lile, haipo.
haipo. Linarudiwa la Selemani Mwalimu.
Ile la Selemani Mwalimu tu.
Lakini
Kule walikoanzia kushika kule hawaonyeshi. Maana mpaka mashabiki wa Simba ukiwaambia wasema, mbona nyinyi mlitufunga ile Hamisi Tambwe na Yesi alishika. Ala, mbona unasemaga tena unatukumbusha kule na wasema mavyakale hayanuki. Tunaanza hapa twenda mbele huku tulikobolonga tuachane nako. Tuzungumze kwenda twende mbele.
kwa sasa hivi
Hii imeonekana kabla mtu aliona nini kule aliomiliki mpira akaanza kuleta mpira kwa mkono ili apeleke kule linesman, naye binadamu.
kwa mkono
Na ndio maana unakuta siku hizi wanachelewa sana malanzimeni mpaka anafika kule, pengine mtu anakalia kufunga huwa anafunga afu ndio kibendera kinafanya nini?
ndio kinainuka,
Hii sio yeye tulefaliwa hapa Bongo, hata mbele ukiangalia yapo eh.
ni wengi yapo.
Sasa isiwe tena basi yani kunyanye kuku akinyabata anaalisha, hapana.
Kukosea ni mwanadamu yoyote na ni umbile ya mwanadamu. Kukosea, kusahau, hivi ni vitu hadi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaturuhusu, ametuambia sisi ikiwa swala ya alasiri inakuja, alafu wewe ukawa umeegama, umelala, si ndio? Basi ukirudi wewe unaenda kuswali swala yako la asili, kwa sababu ulifanya nini?
Sawa.
Ulilala, ulipitiwa au umesahau, umeghafilika.
Ulipitiliza Ndio.
Hilo jambo lipo kwa mwanadamu, ndio maana akaitwa al-insanu, mwanadamu, kwa sababu hakukamilika.
Kwa
Sasa ili lisiwe mbeleko la kunani. Kwanza mbona walilia huko nyuma sita umepigwa, basi hii moja ndio iwe nguzo. Yaani yale yote sita unataka kufuta kwa ajili ya hili moja.
wanasema tena magoli 5 ile mzunguko kwa kushinda magoli 6 mfululizo. Mengine mlibeba kwa mbeleko kama ya Kayoko.
Yale ya magoli matano.
Wanasema Kayoko naye aliwabeba.
Ni sahihi kwa kawaida ilivyo hivi. Kwa kawaida yoyote aliyokuwa amezidiwa kuwa ameshindwa hakubali kusema mimi nimeshindwa.
Ndio.
Anachokifanya anatafuta mbinu na visababu, ili wenyewe wanasema atafute pa kupenyea ili aonekane yuko sahihi.
Ndio.
Hivi kweli kubebwa huko mara sita mfululizo nabebwa mie tu?
Wanasema ushindi wenu nini ni wa 2 tu ulikuwa halali. Lakini hiyo ushindi wa 4 wote mlioshinda sio halali.
Mbili ipi na ipi mpaka waloridhika?
Walioridhika la ushindi wa goli za bwana goli 5 ule wameridhika, na ushindi tena mwingine wa goli 2 za hizi za karibuni, ile ya Clement Mzize pamoja na Pacome, ile refa kutoka nje.
Ule wameridhika. Ndio. Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua. Na haya na ya kutoka nje wale wa Misri.
Ile refa kutoka nje ndio wameridhika. Ile waliridhika pale mchezo ulikuwa.
Ile mbona wametangaza wale si marefa tena na hawafai hata kuletwa hapa. Yaani ikija mbele kukutana na adhabu ndio unakuwa kama mtu wa motoni. Afadhali hata ile ya jana, hii tena unaikataa.
Wanasema tena
Afadhali ile ya jana ilikuwa adhabu kuliko. Maana ukitaka kulijua hili, kila mwaka mimi nagombana nao kwenye jezi.
jezi.
Kila mwaka jezi inayotoka umsimu pap, mwaka huu hana jezi. Hana jezi kabisa, kavurunda kaboronga. Ukija ukinani anakuambia mwanangu, ile jezi ya mwaka jana ile, ule uzi mimi mwenyewe niliukubali.
Kali.
Kama mimi ningekuwa Yanga, mimi nisingetaka nikose ile jezi. Yaani kila kukicha cha jana kizuri cha leo, leo ni kuvunjieni buyu.
Sio kizuri.
Wenyewe wanasema si watoto wa kiume, nasema tunavunja buyu. Yaani ukiona vile ni dalili za watu waliofeli, wanashindwa kusema kwa bwana mwenzangu umenishinda, saluti, wanaona kwao utakuwa ujinga.
Kwa sababu
Kwa hiyo ndo wanatafuta vile visababu vya kupata pa kupenyea. Hakuna gemu iliyokuwa rahisi. Gemu walopigwa 2-1, gemu walopigwa goli 1-0, gemu walopigwa 5, gemu walopigwa 2, zote ziko sawa na zimesimama. Gemu zote kwa sababu kama ungekuwa unaikubali, wewe msingekuwa umemkataa Arajiga ati mechi hawataki achezeshe.
zimesimama.
Goli walivyokuwa goli 5 atachezesha nani?
Arajiga alikuwa.
Leo mbona wamemkataa?
Hata yule Nasoro Michui pia wanasema amekosea.
Amesema wakati wanasema yeye alikubali goli lakini goli kalikataa nani?
Wamekosea. Huyu lazimeni kibendera namba 2.
Ndio mfumo wa watu wa motoni ulivyo huu. Kila anaposhika hapa haifai hapa hivi. Kwa hiyo hii hali ndivyo ilivyo. Mimi nachowasihi tu kwamba sisi tulikuwa tumepigika historia yake.
Ndio.
Na wanasema muungwana akivulika nguo asimami, anachutama. Ukichutama Mwenyezi Mungu akutupi, hata tafuta tu mja akuja kukustiri wewe. Leo Yanga Afrika tajiri, sisi tunakata kadi tunatembea nazo muda wote, ziko mfire. Labda ni mtoto akuletee na kadi
Sasa na wao ndio wanaandaa, wamekwambia mwezi wa 3 wanaanza kutoa tena kadi zao.
watapata wapi bahati hiyo? Ile process wamefuata. Ile process wamefuata.
Wanatakiwa wazifuatilie.
Sasa wanatakiwa pronoun hiyo.
Wanaanza kuzifanya sasa hivi.
Yaani wakati mimi nawasubiri wao, nawakaribisha waje kuangalia Kaunda Stadium, Guantanamo original itakuwa pale.
Unaanza kujenga.
Watakuja pale wakitaka wasitake, hakuna mtu kupita mlango wa dharura. Yaani yule wanasema mimi hakuna kupita mlango wa dharura.
Kwa hiyo ukishajenga uwanja wako mlango mmoja. Sasa na wanajenga Bunju.
Kama Silatwa ule uwanja wa samaki kule, ile bwawa la samaki kujenga shilingi kwa hivyo. Ule Guantanamo mimi ndo nitakabidhiwa kufuli. Kama utakuja kuchukua nyumbani ili upite pale. Sina rushwa, mimi bora nilale na njaa kuliko kumruhusu mtu wa Simba kupita sehemu sio sahihi.
Kuliko Aza galo bwana.
Mimi ndo nakwambia wallahi, njoo na milioni 20 wewe utapita hapo.
Kabisa.
Utapita hapo. Mimi napenda sifa.
Wewe unafikiri piga goli 5 kuna shida? Mimi roho imeniuma sana itilipu tulivyowakosa. Lakini nimebaki kumwachia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndo amepanga, nimemwachia nafasi yake, maana wanasema jitihada haishindi kudura.
Ni moja ya mchezo.
Nimemwachia Mwenyezi Mungu.
Mzee Zagalo, tumalize kwa hili. Mzabuni wa jezi wa Simba Sports Club Jayrutty, bwana, wachezaji wake wale waliowasajili dirisha dogo wote kawakabidhisha magari mapya.
Ndio.
Lakini hawa wengine waliokuwepo nyuma hawajafanyiwa hivi. Wewe pengine kwa kushauri unaona ni sahihi kwake?
Sasa hii wataliona wao wenyewe. Watoto wa baba mmoja mama mmoja. Alafu hao wananunuliwa gari na wanajengewa nyumba. Nyinyi mnatembea na miguu na mnaenda mkafanye kazi dukani. Ndo
Lakini gari zile zimethibitishwa kabisa kuwa mutatumia mkiondoka ni mali ya klabu.
mtaziacha. Maria?
Klabu.
Kwa hiyo hawa kwa nini hao wasiambiwe hivyo? Kama nao kwa nini wasiambiwe na wao waache hivyo? Sio ungekuwa nazo tu. Basi kila mtu
Maana kina Kibabage wapo, kina Chama wamesajiliwa, akina Mpanzu wapo muda mrefu, hatujaona hizi process.
ndio. Ila
Ila hawa waliokuja dirisha dogo watano wamekabidhiwa magari.
Kwa hiyo kuna wale watu maarufu na wale watu buruta twende, si ndio maana yake?
Vipi na kwenu?
Sisi hatuna hilo.
Eh?
Nani?
Hamfanyi hayo mambo?
Nani? Sisi tunamfanyia nani?
Bosi huko engineer hapa hawafanyii wachezaji wake waliosajili
Kamfanyia nani? Hapana. Wale watoto wa baba mmoja. Wote watoto wa baba mmoja. Kila mbuzi anakula urefu wa mshahara wako unaruhusu ninunulie gari utanikata.
kamba yake.
Very clear. Hakuna mtu ujanja ujanja. Ndio maana unakumbuka, kama unakumbukumbu vizuri, mpaka tukamgomea wakati Metacha nani yule nani? Metacha vile Metacha Mnata alikuwa anaenda wakati wanapewa gari, alikuwa anaenda na nini?
Chacha Mnata goalkeeper.
Na boxer.
Boxer.
Yeye ananunua boxer na wapa watu kwa anachukua boxer inampeleka no. Sawa eh? Maamuzi ya kwako mwenyewe, una hiari yako. Kula wali, kula chipsi, kula baga. La, mimi leo bwana nataka nikumbuke nyumbani nitengelee ugali wa muogo na ongwe.
Wewe utakavyo.
Wewe sasa utakavyoamua. Lakini tayari mfumo ukishatoka umetoka. Na watu wote ya Vic Town, Vic Town. Anataka kukaa kambi, anataka hataki kwa Yanga Afrika, aende, hakuna kukaa kambi. Huo ndo msimu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na huu ndo utofauti unaouona sasa.
Ndio.
Umeona eh? Kuna mabosi na vichefuchefu. Hao vichefuchefu sasa. Maana hiyo ndo kaja kugawa yeye mwenyewe. Ndo kaja kuwagawa sasa. Hii wamechukua jina basi na kulifahamu maana yake.
Kwa kawapenda wengine bado
Simba Sports Lion mwenyewe anapoingia katika zizi la ng'ombe, anapotaka kuchukua na kubagua yule kutaka kwenda kula, kwanza anawatisha wote, anawatimua, anawapeleka huko, anawapeleka wao wenyewe kwenyewe wanagombana, afu akishaona magana ananyanyua mmoja mkubwa pop, anatupa pembeni, anakwenda kula. Wale tena uwezo wa kukaa kuja kumsaidia mwenzao hawana.
hawana.
Ng'ombe analiwa, wanabaki ndo wale sasa.
Yanga Sports Club leo anacheza KMC Complex dhidi ya Polisi Tanzania.
Ni sahihi.
Una, timu yako unazungumziaje kuhusiana leo?
Leo mimi si ndo na
Ushindi bado upo?
yani tunasubiri muda tu.
Unasubiri?
Kitendo cha kusubiri muda tu.
Kikosi chako basi tumalize na hapo. Kikosi chako leo cha Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Unakiweka kikosi namba kipoje yani?
Wewe panga B.
Nipange bei. Ah, mzee Zagalo bwana.
Sina kwambia.
Lakini kauli ya Polisi Dodoma, Polisi Tanzania umewasikia?
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo hayo.
Eh?
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo hayo.
Kwenye historia mnawajua lakini.
Nani polisi?
Simeshakutana nao kabla hajafika daraja.
Polisi.
Polisi Tanzania. Simeshakutana nao lakini.
Alafu
Hawaja wageni chafya kidogo hapa kati.
unajua Uswahilini nasema kuna mbwa koko na mbwa kizungu. Mbwa kizungu akitumwa kufuata dawa zile kokeni, popote pale anazama, na akifika hata atapiga atasema hapa. Watu wakichimba watakuta madawa, au kama kafuata bunduki atasema bunduki iko hapa.
Kwa hiyo leo ushindi muhimu.
Mbwa koko sasa akikona unapita kwa wewe, lakini yani akipita kwenu mkia akaweka matakoni
Kwa hiyo ndio Tanzania, Polisi Tanzania wewe.
hapo Guantanamo ndogo. Si unapotutupa kokote, si kwetu hata ukaibuni, si unafanya. Usione katika ile kufeli katika klabu bingwa ndo mfumo wa kudula ya Mungu. Lakini sisi popote tunavimba.
Msimu mitatu mwaka robo.
Ni sahihi, lakini tunachokitafuta kinaonekana.
Kinakuja.
Msimu mitatu mwaka robo, lakini tunachokitafuta kinaonekana. Na hata huko duniani wanajua kwamba kuna mtu mwanamume anakuja katika falme hizi. Tumewatingisha Afrika Mamelodi Sundowns nyumbani kwao. Taarifa mmeipata.
Ndio.
Tumewafuata klabu Afrikeni, tumewapiga kule tukaingia. Hizo ndo nakupa hizo. Sasa tumekuja huku tumeenda kuwatingisha wengine. Na baada ya miaka mitatu utakuja kuniambia Dar es Salaam Young African ni timu ya aina gani.
Bwana, mimi nashukuru Zagalo.
Na imani mchezo unakaribia, hauna muda mrefu.
Hauna muda mrefu, si saa 1:15 tukisha kufuru tunakuja hapa na kama hapa.
Na imani mchezo baada ya kuisha tunakuja kukutana.
Karibuni sana. Bahati nzuri nimeweka soda mule, nitaenda kuweka kwenye friji. Ni kitendo cha kuwasha tu. Ewe funua kwanza mule, soda zipo au hamna? Kitendo cha kufunua tu, kuwasha friji tu. Umeziona zile? Cameraman, umeziona?
Kaziona.
Ni kitendo cha kuwesha tu pale. Basi huyu anayekunywa Pepsi atakunywa Mirinda, atakunywa wakati tunaangalia mpira, burudani inakwenda.
E bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa tawi la Valentine huku mtaa Mbagala, tawi maarufu, na huyu mnayemwona mbele yenu ndiyo Mr. Zagalo. Yeye bwana hapo nyuma anakwambia Yanga popote atakapoenda ni lazima haende, na siku zote arudige nyuma, akikwambia Yanga anashinda ndio inavyoshinda. Sijajua sasa leo, japokuwa nimesikia au ninaona Yanga hile ya kumfunga tatu Singida, sijajua kama leo ataongeza tena ubabe wake au itakuwaje. Hili ni kombe la FA Cup ambao kuelekea hatua ya 16 bora, nani atapita kati ya Yanga au Polisi Tanzania? Sina la ziada. Wewe ambao unayetutazama Mwana Chapesa Media, tukutane tena baadaye baada ya gemu, tutakuletea habari. Tunaweza tukaja tena kwa Mr. Zagalo. Hili ndio tawi lao mama huku Mbagala za Kiemu, Mbagala Mchikichi, Mbagala Ngetatu mzima ndio yeye wanavyozungumza.
Baada ya rangi tatu mzima.
Kwa hili ni tawi mama. Wana Yanga, wana Simba wakihitaji kuja watafika, lakini hili ni tawi la Yanga. Wana Yanga wote uwaga wanakutana hapa, ndio wanakusanyika kwenda sehemu zingine. Mimi naye kuletea ripoti hii ni wewe Mwana Chapesa mwenyewe, niko mbele yenu. Tukutane hapo baadaye. Nyuma ya kamera kwa director Shizi anakuletea picha safi na tulivu. Tukutane baadaye, asanteni.